Kwa heshima na taadhima, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio NYTV, are we live? Are we live, mkurugenzi? Not yet. Oh my God, you will miss this it now. Hatari. Hey. Hapo sasa. Kwa raha zao, kwa raha zao. Ndio hao, yani hakuna wengine. Wengine ni photocopy. Hakunaga kama wao Tanzania. Tuwashangilie makofi na vigelegele. Wanajua kuikanyaga madhabahu, wanajua kutamba Bwana. Yeah. Oh yes. Hatari na nusu. Angalia walivyopendeza, angalia wanavyotabasamu, angalia wanavyong'ara, yani tunawasahau yani. Hey, hey. Asante Yesu. Oh yes. Twende kazi, twende kazi. Aha, aha. Leteni raha, leteni raha. Vijana wa Yesu, mabinti Sayuni. Uwanja ni wa kwenu. Aha, wacha we. Hey, hey. Woo! TAG Madale, Yesu anatawala. Makofi na vigelegele kwa umoja kwaya. Havitoshi, wapi vuvuzela nisikie? Vigelegele vya wakina mama viko wapi? Nisikie miruzi kutoka kwa wakina kaka. Hey! Jamani, raha raha. Kama ni raha, wapungieni mikono. Wapungieni mikono namna hii. 1, 2, 3, 4, cha. Twende kasi. 1, 2, 3, 4, pa. Ha. Asante Yesu. Haya, niambie mnawaonaje? Semeni nyinyi wenyewe. Wamependeza, wamependeza. Kama wamependeza, semeni wamependeza. Wamependeza. Wamependeza, wamependeza.
Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uketie mahali pa juu na mahali pa siri. Bwana, ni wewe Mungu unayeshughulika na mioyo yetu, unayeshughulika na tabia zetu, ili kutuponya na kutuepusha na zile tabia ambazo zinaweza zikaleta uharibifu na kutusaidia kuwa na tabia njema ambazo zinaweza zikaleta kujenga jamii vizuri, lakini pia Bwana Mtakatifu kujenga taifa letu la Tanzania. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ni sahi Bwana Mtakatifu, mkutano huu uko mbele zako Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya wanahabari wote na watu wote ambao wako humu na viongozi wetu wa chama na serikali. Ninaomba Bwana Mtakatifu, nialike uwepo wako, ulinzi wako wa kipekee upate kuwa pamoja na sisi katika shughuli hii ambayo tunakwenda kuendelea nayo, ipate kuwa ni shughuli yenye baraka na yenye kuleta amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi, mwambie Bwana asante.
Malipo kwa wanadamu, wanadamu ni wanadamu tu, lazima watakulipa yale ambayo hayafanani na wema uliofanya.
Tenda wema utalipwa na Baba, usilipize kisasi, utalipwa na Baba. Tenda wema utalipwa na Baba, usilipize kisasi, utalipwa na Baba.
Hakuna shida,
Hakuna shida huko Yerusalemu,
hakuna njaa,
hakuna njaa huko Yerusalemu,
hakuna vita.
hakuna vita huko, ni amani.
Mji wa Baba,
Mji wa Baba
haleluya wapendwa, hakuna shida uko kwa Baba, hakuna njaa,
Yerusalemu, hakuna shida huko Yerusalemu, hakuna njaa huko Yerusalemu,
hakuna vita.
hakuna vita huko, ni amani.
Mwami wacu we, abatushize iyo siku we, tuzohimbaza Imana yacu we, Imana, Imana, Imana yacu we, abana b'urusengero tuzoshika, Imana tuzoihimbaza, ihimbaza, tuzoihimbaza Imana y'ubugingo, Imana, Imana, haleluya.
Tutaketi na Bwana milele,
Tutaketi na Bwana milele, haleluya.
milele, tutaketi na Bwana milele Yerusalemu, tutaketi na Bwana milele,
Tukifika kwa Baba tutaketi na Bwana milele yote.
milele, tutaketi na Bwana milele Yerusalemu, tutaketi na Bwana milele,
Kanisa la Mungu tutaketi na Bwana tukifika kwa Baba,
milele, tutaketi na Bwana milele Yerusalemu, tutaketi na Bwana milele,
tutaketi na Bwana milele yote, milele.
milele, tutaketi na Bwana milele Yerusalemu.
Raha. Nisikie raha raha. Wacha we. Jamani. Hongereni sana. Bado jina ambalo limebeba albamu yao ya kwanza, wimbo ambao umebeba jina la albamu bado haujaimbwa. Bwana Yesu atapaa. Yaani huo bado. Kwa hivyo utaendelea kupata burudani, yaani kama hivi unavyoiona ndo raha mwanzo mwisho. Risala, na risala hii itasoma na mwenyewe mtu mkubwa, mtu mnene, pande la baba utamtaka. Wapi Kataza Edward, katibu wa shughuli hii? Wacha. Shughuli imempata mwenyewe kaka mkubwa. Jamani, ndugu zetu wa ITV wako hapa, tunatambua uwepo wao ITV. NYTV tunao pia hapa. Thank you so much. Tunamshukuru Mungu. Karibu Mheshimiwa Katibu wa Uzinduzi, karibu kwa risala.
Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi ya Umoja Gospel Singers Choir, Tanzania Assemblies of God, TAG, Smyrna Christian Center, SSCC, Madale kwa Kawawa. Utangulizi.
Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru Mungu wa mbinguni na nchi kwa kutujalia neema ya kuingia mwaka 2021 tukiwa salama. Ndugu mgeni rasmi, pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Samuel Rubamba pamoja na mama mchungaji wetu Happy Rubamba na viongozi wote wa kanisa kwa maombi na ushauri wao wa kutupatia hadi kufika leo. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, pia tukushukuru wewe pia kwa kufika kwako pamoja na wageni maalumu wengine mliopo hapa, tunawashukuru kwa kufika kwenu. Uongozi. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu ina viongozi wafuatao: Obedi Andrea mwenyekiti, Elizabeth Alex katibu, Juliet Festo mhazini, John David mwalimu, Rehema Matthew mwalimu msaidizi, Samuel Ngambi mlezi wetu na Benedict Babi mlezi wetu pia. Historia ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu ilianza mnamo mwaka 2005 ikiwa na jina la Neema Kwaya chini ya mwalimu Michael Martin. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2012 kwaya hii ya Neema ilibadilishwa jina na kuitwa Umoja Gospel Singers ikiwa chini ya kiongozi Obedi Andrea ambaye pia alikuwa ni mwalimu. Ndugu mgeni rasmi, kufika mwaka 2017 mpaka sasa kwaya imepata mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kurekodi albamu moja yenye nyimbo 8. Tumefanikiwa kuhudhuria matamasha na makongamano mbalimbali. Tumefanikiwa kufanya video shooting albamu yetu ya kwanza yenye nyimbo 8 iitwayo Bwana Yesu Kapaa. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu katika uzinduzi huu wa kwaya yetu ni kupata kiasi cha shilingi milioni 50. Malengo ya matarajio yetu. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya matarajio yetu katika fedha hizo, tunahitaji kuboresha huduma hii ya kwaya kama ifuatavyo: kupata vyombo vya mziki ambavyo gharama yake ni shilingi milioni 20, kurekodi nyimbo albamu ya pili itakayogharimu kiasi cha shilingi milioni 5, kupata usafiri kwa ajili ya huduma shilingi milioni 20, kupata kuanzisha mradi wa kwaya jumla yake ni shilingi milioni 5. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kutokana na uhitaji wa kwaya yetu tukaona upo umuhimu mkubwa kwako wewe kutusaidia, ndio maana tukakualika na leo hii umefika. Tunajua utatusaidia kwa uweza wa Mungu kushirikiana na wageni wengine maalumu walioko mezani kwako. Asante na Mungu akubariki sana. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kwaya na kusomwa kwenu katibu wa maandalizi ya kamati hii. Asante.
Tunaomba mama yetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambao tuko, mama yetu Saida Mohamed, upokee risala hiyo mama. Asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa mama. Shughuli ikakabidhiwa mwanamke, wanawake tunaweza.
Uende naye mbinguni, mara dunia inapita, mkaribishe Bwana Yesu ili atakaporudi uende naye mbinguni, mara dunia inapita.
Kweli dunia inapita, makao yetu ni kwa Baba, kule hakuna mateso, ni furaha. Kweli dunia inapita, makao yetu ni kwa Baba, kule hakuna magonjwa, ni uzima.
Yeye Bwana Yesu ametuahidi uzima wa milele kule kwa Baba. Yeye Bwana Yesu ametuahidi uzima wa milele kule kwa Baba. Tukifika kule ni amani, tukifika kule ni uzima, tukifika kule ni furaha, tukifika kule ni raha, tukifika kule ni amani, tukifika kule ni uzima, tukifika kule ni furaha, tukifika kule ni raha, ni raha, kule kwa Baba, ni raha. Tukifika kule mbinguni wapendwa, kule raha, ni raha, kule kwa Baba, ni raha. Hakuna tabu, magonjwa wala shida. Raha, ni raha, kule kwa Baba, ni raha. Tukifika kule kwa Baba wapendwa, kule raha, ni raha, kule kwa Baba, ni raha.
Jamani, nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana kama sitotambua uwepo wa mwalimu wa kwaya Bwana John David. Naomba mwalimu wa kwaya, hebu wakuone kwanza, chukua hilo box lipeleke pale. Jamani, huyu ndio mwalimu wa kwaya eh? Makofi na vigelegele kwa mwalimu. Wacha we, wacha we. Wapi kama mwalimu? Asante, twende pale juu ili tupate picha nzuri. Asante sana. Amevunja. Tamjua kama ndio yeye bwana Johnny Johnny. Alikuwa anatafuta sana Nigeria huyu, naona amepatikana Tanzania. Naomba tafadhali mama yetu Saida Mohamed. Actually inabidi tuliweke sawa hili. Mama atazungumza kama mwenyeji, ambapo kanisa letu la TAG Madale liko kwenye mtaa wake. Tulikuwa tupo na mgeni wetu rasmi, bado yuko njiani anakuja. Sasa tukaona muda unaenda, si ngoja tuendelee, akija atatupa tu hela, lakini tushazindua, tushafanya mambo yote. Akija atakunywa maji na soda tumemwandalia. Asante Yesu, au sio? Lakini mwenzangu tunaenda, unajua wenzetu waliofanikiwa wameenda na muda eh. Jamani, sasa akija hapa usije ukasema tulimsengenya, hatujamsengenya. Tumesema tu tumeamua kwenda na nini? So adimini wa kile kikao cha usengenyaji, mgeni rasmi alikuwa Chualo, tukakosa hela. Aka mwenzangu.
Sawa, kwa hiyo mama yetu Saida Mohamed tumemwomba awe kaimu mgeni rasmi. Kwa hivyo yeye atapokea kazi hii na itazinduliwa rasmi na baba yetu Pastor Samuel Bomba, tena kuiweka wakfu. Ataibariki, atatamka neno pale mtumishi. Mafuta alionayo ayaachilie kwenye kazi ile ili iende ikafanye nini? Ikauze na kuokoa roho za watu huko duniani. Haleluya. Asante. Basi naomba mama, ukiwa uko na backup kubwa, mpaka mwandishi wa habari utabusu. Baba, sindikiza msafara kwa niaba yangu. Mshauri wa kaya, mshauri wetu, brother wetu Samuel kadhalika, karibu na pastor. Unabuzi, Renatus, wewe nenda bwana, usijali. Jamani, izinduliwe, izinduliwe. Izinduliwe, izinduliwe. Hatari, wote tumekubali kwamba kazi izinduliwe. Basi tumwalike Mungu. Karibu pastor, uiombee, alafu mwenyekiti wa serikali zetu, serikali ya mtaa, mama yetu Saida Mohamed atakwenda kukata utepe. Karibu uibariki baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuna kila sababu ya kuja mbele zako kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa sana mbele zako kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo Bwana Mtakatifu vijana na watumishi wako waaminifu Bwana Mtakatifu wameweza kuifanya. Ninaomba sasa Bwana Mtakatifu ukapate kubariki kazi hii, ikapate kuwa ni kazi yenye kuleta matokeo mazuri kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya kuponya vijana wetu walioko katika mtaa wa Madale na taifa kwa ujumla. Tazama Bwana Mtakatifu, kazi hii ina ujumbe unaookoa. Kazi hii Bwana Mtakatifu ina ujumbe unaojenga na kuimarisha mioyo, saikolojia za watu. Ninakushukuru Baba Mtakatifu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Sasa Bwana Mtakatifu, ninaomba nikabidhi mkononi mwako kwa ajili ya baraka zaidi, ili inapokwenda kuuzwa Bwana Yesu ikapata mafanikio kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Amen.
Mama yetu Saida Mohamed, imempendeza Bwana leo usimame katika madhabahu hii kwa ajili ya kukata utepe kwa kazi hii. Karibu mama. Jamani, mama, mama. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Mama yetu we, mama, mama huyo. Jamani, tayari ameshakata utepe. Asante sana mama. Yes. Naomba unyanyue DVD, CD moja iliyoko hapo ndani, alafu ionyeshe onyeshe namna hii kwa mbwembwe zote mama. Namna hiyo. Safi, safi, safi. Inapendeza. Mama, karibu utamke neno moja, uzungumze kidogo kama mwenyeji wa shughuli hii. Karibu mama.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Saida, nadhani tunafahamiana, ambao hatufahamiani ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Naongea hapa kama mwenyeji wa kanisa hili, jirani wa kanisa hili, kama mwenyeji wa kanisa hili. Naongea pia kwa ajili ya risala niliyoipokea, nimeipitia, japokuwa mgeni rasmi hajafika, nilipokea kwa niaba ya mgeni rasmi, lakini bado nitakutana na diwani. Mwaliko wa diwani, mwaliko wangu mimi umeambatana na diwani, lakini bahati mbaya diwani leo ana kikao cha wananchi, tulichelewa kumpatia kadi, lakini risala hii pia nitamfikishia diwani ili tuweze kuchanganua yale yote yaliyomo ndani ya risala hii. Tupo pamoja, tutashirikiana kwa pamoja. Asante sana.
Watazamaji wetu wa NYTV, ni aliyoko mbele yetu ni mchungaji kiongozi wa hili kanisa, na leo hii wanazindua kwaya ya Umoja Gospel Singers. Yeye kama mlezi, kama baba, anayo machache ya kuongea juu ya uzinduzi huu. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongereni sana kwa uzinduzi.
Asante, tunashukuru.
Unalizungumziaje swala hili la uzinduzi wa kwaya ya vijana wako?
Binafsi yangu nimshukuru Mungu kwa sababu katika maendeleo ya kanisa na hatua ya kukua kwa kanisa ni kwamba hii ni hatua mojawapo ya kukua kwa kanisa. Kwa hiyo nasema hili ni jambo jema ambalo Mungu amelifanya katika huduma yangu.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina.
Labda kwaya yako na kanisa lako lina kwaya ngapi?
Kanisa langu lina kwaya zipatazo 3 au 4. Tuna kwaya ya watoto chipukizi, lakini tuna kwaya ya wakina baba, tuna kwaya ya kina mama, lakini pia tuna kwaya kwa ujumla ya vijana ambayo inaitwa kwaya ya kanisa.
Okay, kwaya mama katika hili kanisa ni kwaya gani?
Hiyo huwa tunaita double double K. Kwa upande wa kwaya yangu, hapa walipofikia hii hatua ni hatua ya kuweza kumshukuru Mungu sana, kwa sababu si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu aendelee sana kuisaidia kwaya yetu, ili kwamba ilivyozindua albamu ya kwanza hii, ikiwezekana izindue na ya pili na ya tatu. Maana yake ni kwamba tunahitaji kuwa na maendeleo zaidi na zaidi kwa ajili ya kazi.
Malengo yao ni nini mchungaji?
Malengo yao, moja, wapate vyombo vya kutosha kwa ajili ya Injili, lakini pia wapate gari la usafiri la kuwatoa mahali kwenda mahali kwa ajili ya huduma. Na nafikiri hayo ndiyo mambo makubwa hayo.
Mungu akubariki sana baba.
Amina, asante sana.
Asante.
Jina yangu ni Naitwa Elizabeth Alex, ni katibu wa kwaya hii ambayo imezindua siku ya leo.
Kwaya yenu ni namna gani?
Kwaya yetu mpaka sasa ina miaka kama 15.
Okay, ndani ya miaka 15 mnazo album ngapi?
Ndani ya miaka 15 tuna albamu moja ndio hii ambayo tumezindua siku ya leo.
Mbona imechukua muda mrefu?
Kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumezipitia, maana hii kwaya ilianza 2005. Kwa na mwalimu ambaye alisimama kwa ajili ya kwaya hii, lakini baadaye kutokana na sababu zisizozuilika yule mwalimu akaondoka. Kwa hiyo ikabaki kwaya haina mtu. Kufikia 2017 tukapata kiongozi mmoja ambaye ndo alisimama. Lakini baadaye viongozi wakaongezeka na hapo ndipo matunda yalipoanza kutokea.
Okay, kama katibu nimeona akina dada ni wengi kuliko akina baba. Tatizo ni nini?
Wakina baba wengi mara nyingi wanakuwa na aibu. Yaani aibu, mwingine anakuambia siwezi kuimba, nikisimama pale sauti inakoroma siwezi. Kwa mara nyingi ndio maana tunapokea wadada wengi kwa sababu wenyewe wamejiachia. Yaani wako tayari kwa kila kitu na wanajiamini, wanajikubali. Ndio maana wadada wengi kuliko wakaka.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa mtumishi Edward Jairos Kataza wa TAG Madale Kisauke kwa Kawawa.
Niwapongeze sana kwa uzinduzi huu ambao mmefanya siku ya leo.
Asante sana, na wewe pia tukupongeze kwa kufika kwako NYTV.
Amina, asante. Labda tupende kujua kwa ufupi maandalizi yamekuwaje mpaka kufikia hatua hii?
Kwa kweli maandalizi yamekuwa na changamoto kama unavyojua za hapa na pale, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikisha mpaka kufikia leo. Hatimaye tumefanikisha, Mungu ametutia nguvu. Lakini pia nimshukuru hata mchungaji wetu mdogo wake na mtoka mbali, ambaye kweli amefanyika baraka kwetu sisi kwa tukio hili la kutuletea NYTV. Maana tunaona kwamba ni muujiza Mungu kwetu sisi Madale Kisauke. Kwa hiyo kiukweli tukio hili kwetu sisi limekuwa ni baraka kwa Mungu. Tunajua kwamba hapa tulipofanya leo kwa sehemu hii tutatoka na kwenda sehemu nyingine, kwa kuwa sasa Mungu ameonekana kwa hatua hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kiufupi Mungu awabariki sana.
Asante sana. Labda nipende kujua mmealika kwaya ngapi katika uzinduzi huu?
Tulialika kwaya nyingi, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale zimeweza kufika kwaya chache, ikiwepo ya FPCT Tegeta, wakiwepo Holy Ghost ya kule Mlango Mzuri, wakiwepo EAGT Mbopo, wakiwepo na wengine wengi. Pia hata na waimbaji binafsi. Lakini tunashukuru Mungu kwao kufika kwao.
Okay. Ndani ya uzinduzi huu wa kwaya yenu ya Umoja Gospel Singers, labda malengo yenu ni nini?
Malengo hasa ya kwaya ni kuhubiri Injili, lakini tutawezaje kuhubiri Injili? Tunahubiri Injili kwa kupitia uimbaji, na ndio maana umeona hata katika risala yetu kwamba tunahitaji kupata vyombo vya Injili vya mziki. Vile vyombo vitatusaidia sisi kwenda mahali na kumhubiri huyu Yesu ambaye yeye kwaye tunahitaji kumhubiri.
Mungu akubariki sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Asante.
Asante sana.
Jina yangu naitwa Obedi Andrea. Nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa. Na niliokoka mwaka 2002. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuniokoa, na baada ya kuniokoa Mungu akawa amenipa karama hii ya uimbaji. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya hii kwa kuisimamia mpaka sasa. Tunashukuru Mungu, tumesha rekodi audio na tumerekodi video ambayo imebeba nyimbo 8. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa nini leo tunazindua? Lengo kubwa tunahitaji kupata fedha. Hizo fedha ili tuweze kukamilisha makusudi ya kazi ya Mungu. Maana Mungu ametuokoa ili tuweze kumtumikia, ili tuweze kuwafikia watu ambao wapo wanateseka, wamefungwa katika vifungo mbalimbali vya dhambi. Wengine wanateswa kwenye ulevi, kwenye ukahaba, kwenye uzinzi, wengine ni wabinafsi, mafisadi. Kwa hiyo tunahitaji kuwafikia hao watu. Ili tuweze kuwafikia hao watu, ndio maana tumeamua sasa tuweze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Sasa ili tuweze kuboresha uimbaji, ndio maana tunazindua ili tuweze kupata fedha ambazo tutaweza kununua vyombo, tutaweza kurekodi nyimbo tena katika viwango vizuri na ustadi mzuri, halafu tuwe na mradi ambao utasababisha tuweze kuwa na msingi mzuri wa kupata fedha, pia tuweze kupata usafiri, yani gari. Lengo na makusudi tuende sehemu ambazo ni za mbali zaidi, ili tuwapelekee habari njema za Bwana Yesu, ili wapate kumgeukia Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hatimaye waishi maisha hapa duniani, mwisho waende mbinguni.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku ya tamati, lakini pia ya uzinduzi wa kwaya yetu. Ni neema iliyoje! Tunayo furaha kubwa, lakini pia tunayo mategemeo makubwa, tukiamini kwamba Mungu atakwenda kutenda mambo makuu ya ajabu. Kitu cha msingi, ninaomba tushirikiane. Ninaomba tuwe wamoja. Naomba tusikate tamaa. Pale unapoambiwa kwamba hapa rekebisha, hebu kuwa tayari kushuka na kujirekebisha. Ninaamini Mungu atatuinua na atatubariki katika mwaka tunaoanza wa 2021. Bwana wabariki sana.
Tutaishi na Bwana